HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Hello and welcome to HardTalk with Lilian Mwasha. Ninakupenda sana na ninajua wewe pia unanipenda, ndio maana kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote, especially nyinyi ambao mko nje ya nchi mnaonitafuta, the diasporas, na kuniambia, "Lilian, why aren't you recording? Your shows are really great. Zinatusaidia kuconnect na kulink na nyumbani." Nafurahi sana. Kwa hiyo niko tena na namshukuru Mungu, tuko ndani ya Serena Hotel iliyoko Dar es Salaam City Center. Ukiwa una shughuli yako yoyote, wedding, ukiwa una conference and all that, the best place to be is right at the heart of Dar es Salaam. Siku zote nasemaga ukitaka kujua how much God appreciates you, ni vile ambavyo Mungu anakuletea watu walio sahihi, watu wapya na walio sahihi kwenye maisha yako.
Ukiona unataka kujua Mungu anakuthamini vipi, angalia na kuconnect na watu gani. So mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili yako because naamini pia ni mtu sahihi sana kwa majira na wakati kama huu.
Yeah. Amen. Amen. Yeah. Na nafikiri sio majira haya tu, mimi na uhakika Mungu ana kusudi la majira marefu sana na sisi.
Yep.
2024 Deo, unaionaje? Tuko ndio, huwezi kuamini, ndio tunamaliza hivyo mwezi wa kwanza, tunaingia mwezi wa pili. How has it started so far with you?
I think sikuiona hii ikiwa inakuja kwa namna ninavyoiona sasa hivi.
Yeah.
I can tell, naona kama Januari ya mwaka huu imekuwa tofauti sana, imekuwa rahisi, imekuwa nzuri, imekuwa smooth.
True.
Nilikuwa na chat na rafiki yangu mmoja masaa machache yaliyopita, akasema it's very interesting kwamba naona mwaka huu umeanza kuwa mwepesi sana kwangu. Binafsi naona kama nimeanza vizuri na ni mwaka ambao ninaamini utakuja na baraka nyingi sana kwa upande wangu, na nina connection nyingi sana ambazo Mungu anazidi kuzitengeneza. So I believe that God has got something big for me this year. That's what I believe. Yeah.
Wow. Tunaingia Valentines. Na hapo unajua Deo, ningekuwa na uwezo wa kukupa jina ningekupa, na leo nataka kukubatiza nikuite, okay, kuna Dr. Love lakini wewe ni Professor Love. You have that PhD of love. So kuanzia leo wewe ni Professor Love. Na kwa sababu unajua mambo mengi sana ya mahusiano, like nikaga na wewe kuna time nakusikiliza, I'm like no, hivi Deo akiamua kumweka mtu kwenye kona, akaamua kumdanganya danganya, huyo mtu amekwisha. So Professor Love, nina maswali mengi nataka kukuuliza, especially kwenye issue ya Valentines, na nashukuru Mungu umevaa red leo. Valentines ni siku ambayo dunia inasherekea, but huwezi kuamini ni siku ambayo wengi wao wanakuwa kwenye machozi. Wake za watu, waume za watu wanaumia. Yaani ni siku ambayo wengi wengi wanaumizwa na wengi wanafurahishwa. Michepuko mingi hufurahishwa siku hii na ndoa nyingi huumizwa siku hii. What is it and what should we expect? Yule ambaye juzi mwaka jana hakuwa na mtu, hakuwa na furaha, leo hii Valentine inavyokuja aingieje na aishije?
Tuongelee Valentine katika muktadha wa upendo. Lili, ukweli ni kwamba kama umeshindwa kujipenda mwenyewe na kutafuta upendo kutokea kwako wewe ambaye ndio hasa umebeba chemchemi ya furaha na amani ya maisha yako, ni hatari sana kutafuta upendo kwa mtu mwingine ambaye hujui alipotoka na alikuwa na namna gani ya maisha. Japokuwa mara nyingi tunaona kama kuna watu wanafurahishwa sana kwenye Valentine, lakini mara nyingi season kama hizi ndio huoga unakuwa mwanzo wa maumivu yake. Unajua kuna watu safari yake ya kuumizwa huwa inaanzia Valentine, anakuwa na good moment, ana mapenzi yanaanzia hapo, lakini ukijaribu kuangalia baada ya miezi kadhaa kutokea hapo kunakuwa na maumivu mengine mengi, hata kwa yule ambaye tunaona kwamba katika Valentine aliumizwa, huyu ambaye tunaona huyu ambaye alipendwa katika Valentine na kufurahia sana kama ulivyosema. Tulipofika ni kwamba ukiona mtu anapendwa na Kufurahishwa, ameanza safari fulani ya kuumizwa. Na yule ambaye anaumizwa pengine labda ndio anaelekea katika kuweza kutafuta suluhisho la changamoto ambazo zinamtokea. Kwa kwangu mimi ninadhani kwamba tunapoielekea Valentine ni vizuri tukatumia muda kureflect, kujitazama sisi wenyewe ndani kwamba kama hakuna mtu kabisa pembeni yangu, mimi ninajitosheleza kiasi gani? Je, mimi ninafurahia maisha yangu kiasi gani? Na mimi nina amani kiasi gani? Na naweza kiasi gani kukabiliana na changamoto za maisha nikiwa peke yangu? Then from there unaweza ukaona ikiwa unastahili kuisherehekea hiyo Valentine, kwa sababu unachokitafuta kwa watu wengine pengine hata hao watu hawana kwa namna ambavyo unaitarajia kupata.
Nikiwa kama mwanamke Deo, ninaweza ikatokea nikampenda mwanaume pasipo probably yeye kujua. Na je, ni sawa mimi kama mwanamke kumfuata mwanaume na kumwelezea feelings zangu kwamba mimi bwana, nimekuelewa, chukua hii simu, chukua hili gari, chukua hizi pesa. Mwanamke wa namna hii kisaikolojia anaonekanaje? Je, nitakuwa nimejishusha, niko cheap?
Nitakwambia kitu kimoja Lili, hii dunia inaendeshwa na sheria kama nne hivi. Sheria ya kwanza tunaita natural law. Sheria ya pili tunaita social law, au sheria ya jamii. Sheria ya tatu tunaita biblical law, na sheria ya nne tunaita judiciary law. Hizi ndio sheria nne ambazo zinaendesha maisha ya mtu. Na kama kuna sheria moja tunatakiwa tuiheshimu sana ni natural law, kwa sababu hii ndio sheria ambayo ilikuwapo kabla hata mwanadamu hajamkosea Mungu, kwa sababu alipomkosea Mungu mwanadamu akaanza kujitengenezea social law, zikaanza kucomplicate maisha yake. Mungu akamletea biblical law, ikaonekana ni ngumu kumsaidia, na matokeo yake ikalazimika tutengeneze judicial law kwa ajili ya kuweka utaratibu katika dunia. Mimi huwa ni a very good fan wa natural law, na natural law ina explain clear,
Natural law kwa Kiswahili ni nini?
ni sheria ya asili ambayo sasa hiyo imeandikwa ndani ya kila moyo wa mwanamke na kila moyo wa mwanaume na kila moyo wa kila mwanadamu kabla sheria ya jamii haijaja.
Ambayo
Sheria ya asili kwa mwanamke inamkataza kabisa kumfukuzia mwanaume, inamkataza kabisa mwanamke kumapproach mwanaume, kwa sababu mwanamke ndio anaolewa, mwanamke anatolewa mahali, mwanamke anakuwa engaged, mwanamke anatolewa kwao, anakuja kwenye territory, miliki ya mwanamume.
ya mwanaume.
Unapokiuka hiyo law, sheria hiyo, ukatumia social law, sheria ya jamii, kwamba it's okay kwa sababu nampenda mtu na nina haki ya kumwambia hisia zangu, unajitengenezea mazingira mazuri sana ya kuumia, kwa sababu sheria ya asili inakataa. Sheria ya asili inakataa.
Lakini Deo, kuna watu wako kwenye ndoa au mwaka wa 10 ambapo mwanamke ndio alimfukuzia mwanaume, yani na mpaka leo hii wako pamoja. What do we say about this?
Ni sahihi katika msafara wa kenge mamba wanakuwepo. Kuna watu wachache sana wanabahatikaga na cases chache sana zinaweza zikatokea, lakini hatuwezi tukatengeneza doctrine fulani kwamba it's okay. Katika watu 10 ambao wanawake wana approach wanaume, pengine chance is ni mmoja katika hao 10 anaweza akafanikiwa angalau uhusiano kudumu, na wakati mwingine kuna siri nyingine kubwa ambayo hatuijui iliyopelekea hayo mahusiano kudumu. Ninachosema hapa ni kwamba hizi sheria lazima tuwe nazo makini sana, kwa sababu mwanamke ili ajisikie kwamba ni mwanamke kwenye maisha ya mwanaume lazima akaribishwe kwenye maisha ya mwanaume. Asipokaribishwa tayari imemuondolea thamani yake kama mwanamke, kwa sababu unajua game ya mahusiano Lili ni sawasawa na mchezo wa simba na swala polini. Tunatarajia simba awe na ujasiri wa kumkabili swala. Tunatarajia simba awe na aweze kunusa harufu swala yuko wapi. Tunatarajia simba awe na spidi ya kumfukuzia swala, lakini tunatarajia swala awe na uoga. Wakati simba ana ujasiri, swala anatakiwa awe na uoga anapomuona simba. Tunatarajia swala anuse kujua simba yuko wapi, na tunatarajia swala awe na spidi ya kumkimbia simba.
Simba.
Hiyo ndio natural law, hiyo ndio sheria ya asili, si ndio? Eh? Chukulia swala ni mwanamke, simba ni mwanaume.
Simba ni mwanaume.
Umenielewa eh? Unapoona swala Anamfukuzia simba na anajipeleka kwenye mdomo wa simba, simba mwenyewe anaweza akakimbia, right? Kwamba huyu ni swala au la?
Something is wrong.
Something is wrong somewhere. Ni swala, lakini tangu lini swala anakuja kwangu?
Yeah.
Sababu mimi nakulaga swala. Ndicho ambacho nadhani ndicho hisia anayoipata mwanaume anapokuwa approached na mwanamke kwamba yeah, anani approach na ananipenda, but something is wrong somewhere.
Ni kweli.
Kuna kitu fulani hata kitamwachia maswali ndani mwake, na inawezekana ukajiweka katika mazingira ya kuumizwa kwa sababu inaogopesha kidogo kuona kwamba mwanamke ameni approach mimi. Ni sawa, she's beautiful, ananipenda, it's clear, lakini it's not natural. Kwa hiyo mtakuwa mna mgogoro wa ndani ambao bado utaendelea kuwatesa kihisia na kifikra, japo katika context ya kijamii inawezekana ikaonekana kwamba mambo yanaenda, but it's very dangerous. Nimedeal na complications za mahusiano mengi sana ambao wanawake walithubutu kumake a move kumfuata mwanaume. Usually mambo huwa hayaendi sawa kama tunavyofikiria. In most cases hayaendi sawa.
Hayaendi vizuri. Umenifundisha kitu kikubwa sana kuhusiana na hizi law. Umeongelea natural, social, biological and judiciary law.
Biblical, I mean, not, yeah.
Biblical. Okay. Natural, social, biblical and judiciary.
Judicial.
Hebu tuongelee hapo hapo kwenye natural. Mapenzi ya mwanamke akiwa ana umri mkubwa kuliko mwanaume. Hii inakuwaje? Na yani unakuta mwanamke amempenda mwanaume au mwanaume amempenda mwanamke na wanataka kuanza maisha, lakini unamkuta mwanamke kampita huyu mwanaume miaka 8, miaka 10, na ukijaribu kuzungumza nao wanakuambia we are okay, tunapendana na tunaona ni sawa. Hii unaionaje kisaikolojia na kimaisha ya mapenzi iko vipi pale ambapo mwanamke anakuwa older? Is it okay?
Ili mahusiano yaweze kuwa stable, ili yanahitaji mwanamke ajihisi salama na mwanamme ajihisi yupo under control, like anatawala na kucontrol kila kitu. Hiyo ndio setting. Mwanamke anapokuja kwenye maisha ya mwanaume anataka kujisikia salama, kwamba yupo katika milki na mamlaka ambayo inaweza kumlinda na kumwekea shield ya kumkinga dhidi ya hatari nyingi za kihisia, za kiuchumi, za kimwili, any sort of danger. Mwanamke anapoingia kwenye miliki ya mwanaume anatarajia kwamba mwanaume amlinde, na mwanaume anapoingia kwenye maisha ya mwanamke anatarajia kwamba awe na control na awe na uwezo wa kuona kwamba I can protect, naweza nika provide security kwa huyu mwanaume. Whether ni katika muktadha wa umri, muktadha wa kiuchumi, muktadha wa kihadhi katika jamii, muktadha wa kielimu. Tunachokitafuta hapa ni mwanaume kujiona mtawala na mwanamke kujisikia salama. Those are two things ambazo tunaziangalia kwenye mahusiano. Swali sio umri. Swali ni kwamba huyu mwanamke aliyemzidi mwanaume umri wa miaka 8 anajisikia salama kiasi gani kwa mwanaume ambaye yupo naye, na huyu mwanaume aliyezidiwa miaka 8 anajisikiaje yeye kama mtawala akiwa na huyo mwanamke? Kwa utakuja gundua kwamba mgogoro mkubwa unakuja the way ambavyo mwanaume anajiona kama kiongozi kwa huyo mwanamke na mwanamke anavyojiona katika namna ya usalama wake kwa huyo mwanamke. Kumbuka umri unavyozidi kwenda mbele, kuna stress zingine zinaibuka, hofu zingine zinaibuka, kuna baadhi ya wasiwasi unaibuka, matarajio yanabadilika, vipaumbele vinabadilika. Huyu ana miaka 8 mbele, huyu kijana bado anaona like, I still have time. Anaweza akamanage hofu za huyu mwanamke, anaweza akamanage vipaumbele vya wakati mwanamke yupo amekomaa, lakini lazima tujenge nyumba kwa sababu ana hofu kwamba anaelekea kustaafu na sort of thing, na huyu mwanamume anafikiria kwenda ku enjoy somewhere kwa sababu umri wake unaruhusu. Hawa watu wawili lugha wanaweza wakaelewana. Kwa hiyo swala sio umri, elimu, kipato, nini. No, that's not any issue. Issue ni kwamba mwanaume ana feel kama yeye ni kiongozi, na je, mwanamke anajihisi yuko salama? Hayo mawili ndio ya kuyaangalia zaidi. Katika hali ya kawaida, mara nyingi sana mwanamke akishakuwa na mwanaume ambaye yeye mwanamke kamzidi umri, sense of safety and security inaanza kupungua.
Anajiona kama niko na mtoto au anaanza ku, yeah.
Yeah, najiona kwamba kuna kitu kama hakiko sawa. I'm not safe psychologically tu, yani kuna vitu instinctively vinaingia like, am I safe? Jamii inanionaje? Am I safe? Maisha itakuwaje?
Basi ndio maana wale wanawake wenye pesa huwa wanaiweza hii, because I think if you have money, kama mwanamke ana pesa, kama mwanamke ana maisha yake, safety automatically inakuwepo.
Am I safe? Anainunua mwenyewe, yeah, anakuwa ameikava yeye mwenyewe.
Yeah, so huyu mwanaume anakuwa ni mwanaume wa kumridhisha, lakini swali ni je, huyu mwanaume would he
Very good. Anajisikia ana utawala na huyo mwanamke. Ndio tatizo linakuja kwa wanawake wenye hela, kwa sababu ukishakuwa umeweza kusupply security yako lili, mwanaume uliye naye tayari anakosa nafasi. Ye mwenyewe deep inside anaanza kupoteza sense of manhood kwako. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakaimanage hiyo vizuri, kwa sababu anaweza akanunua usalama wake. Akiangalia katika usalama wa physical, anaweza akajenga nyumba, akaweka nyaya, akaweka mbwa, akaweka Masai, akawa na namba za simu za RPC na wapelelezi na everything, because you know what, hawa ni watu ambao mimi nawamudu na vitu kama hivyo. Usalama wa kila kitu anaweza akaununua. Nafasi ya mwanaume iko wapi hapo? Anaporudi ndani ya nyumba kama mwanaume, like you're just nothing. Me, I do my everything myself. Ndio maana wanawake sasa wenye hela ni wanakuwa wanabadilisha wanaume most of the time, like na huyu baada ya muda I just kick you out, namchukua mwingine baada ya I kick you out, kwa sababu mwisho wa siku bado na like you are useless here.
kuna kitu hakiko sawa.
Yani kiukweli ni kwamba unachonipa ni kidogo sana, na unajua women is like this glass. Kadiri mnavyozidi kujaa maji, wanawake wanaume wanashindwa pa kuweka maji yao, unajua eh? Yeah, mimi natakiwa kwenda kwenye maisha ya mwanamke nikiwa na uwezo wa kupour something into her life. Sasa ana kila kitu, ana elimu, ana hadhi, ana cheo, ana nafasi, ana pesa, amenizidi kila kitu, ana akili kuliko mimi. Then where do I pour whatever I have? Ndio maana unakuta inawezekana wakati mwingine mtu akaoa alafu akatafuta wanawake wengine pembeni ambao at least he can pour something. Ile hela ndogo alionayo at least kule inathaminiwa, ile akili ndogo alionayo lakini kule anaonekana jembe, genius, ana akili, mwamba noma yani. Zile connection chache alizonazo anaweza aka make some calls, huyu dada matatizo yake yakatatuliwa. So he feel like, yeah, I think now nimeanza kupata sense of purpose na mimi ni mwanaume. Huku nyumbani like, my woman can supply everything and she can handle everything.
Hiyo ndo shida inaanzia hapo.
Inaanzia hapo.
Sasa haya, tukiachana sasa, umeongea vitu vya maana sana, deep sana. Tukiachana na age, unakuta umeolewa na mwanaume ambaye tunawaitaga mume bwege, mume ambaye wakati mnaanza kuoana vitu vilikuwa viko sawa, alikuwa na kazi yake and stuff like that, and then from nowhere kazi inagota, anakuwa anashindwa kufanya kazi, sio kwa kwamba anaumwa au whatever, lakini ni uvivu tu ambao uko kwenye damu. Mwanaume anashindwa kufanya kazi, na wewe unakuwa ni mama unayechakarika, unayefanya kazi. Pale ambapo mwanaume anashindwa kuprovide, pale ambapo mwanaume anakupigia simu mke wake na kukuomba hela ya luku na jina baby, baby luku imeisha, ni mume wako. Baby Dawasco wamekata maji, ni mume wako. Kitu gani kinatokea hapa?
Sasa ndio hapo tunarudi kwenye zile law nilizokuambia. Hapo kunakuwa na mgogoro baina ya natural law na social law. Umeona eh? Sheria ya asili inasema mwanamke lazima ahudumiwe, avishwe, apelekwe saluni, atunzwe. Sheria ya asili iliundwa ikiassume mwanamke hatofanya kazi, atakuwa nyumbani anahudumiwa kila kitu. Ile ndo assumption ya sheria ya asili. Kuna mabadiliko ya dhana yamejitokeza sasa hivi na wanawake wapo wameingia katika mifumo ya kazi na biashara na they are making a lot of money, na hatuwezi kurudi tulipotoka, lakini hiyo transition au hiyo shift imeleta shida kwenye social law, kwa sababu sasa hivi katika hali ya kawaida mwanamume hafanyi kazi, mwanaume kwa sababu zozote zile hana kipato, mwanamke anafanyaje? Social law ina suggest, sheria ya jamii ina suggest mwanamke chip in, fanya hayo majukumu, peleka watoto shule, nunua luku, lipa kodi na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka hizi mbili huwa zina mgogoro. Sheria ya jamii na sheria ya asili huwa zina mgogoro, kwa sababu mwanaume akianza kuhudumiwa inamshut down wanaume wake kwanza, inamuua wanaume wake, na si tu unamuua mwanaume, inaua mpaka nguvu za kiume.
Tumekuwa na hiyo shida sasa hivi, lakini watu wanashindwa kujua kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya mwanaume kukuhudumia na nguvu za kiume za wewe mwanaume dhidi yako. Naturally mwanaume kwa sheria ya asili anakula alipopeleka mboga. If I give you money, then naweza nikawa na nguvu zaidi kwako. If I don't give you money, little by little nguvu zangu zinaanza kupungua kwako.
Hebu rudia tena, mwanaume anakula.
Anakula alipopeleka mboga. Pesa yake anapoitoa ana feel kwamba anakutawala, anakuown, anakumiliki, na anaweza akafeel more like a man hata mnapokuwa kwenye faragha. Tunaposema kwamba wanaume hawana nguvu, simply tunachokimaanisha ni kwamba sasa hivi wanawake wanawahudumia wanaume, so wanaume wamepoteza confidence yao kwa kuwamiliki na kuwatawala wanawake mpaka miili yao, na ndio maana hawezi kuwa na hizo nguvu.
Kitu gani kimetokea hapa cha wanaume kukosa nguvu? Ni kitu cha ajabu sana.
It's more psychological.
Like tulikuwa zamani, listen to me Deo, zamani tulikuwa tuna women empowerment sana na tulikuwa tunaifanya mno, yani women, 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 mpaka tukaenda Beijing na all that. Naona huyu mwanamke amekuwa empowered sana sasa hivi, na for some reason mwanaume ameshuka chini sana.
You're very right.
Ninafanyaga ziara za kwenda mashuleni kutembelea watoto, na ukienda kwenye mixed sex school, ukisimama na kusema unahitaji labda watu wangapi wanaweza kufanya hiki, utaona wasichana wengi wanakimbia na kuja mbele, lakini mwanaume anabaki nyuma. Kitu gani kimetokea leo cha kuwanyang'anya nyinyi right yenu ya kuwa wanaume na kuwa hivyo mlivyo leo?
He is a systematic damage. Ni uharibifu wa kimfumo ambao ulitengenezwa, na sidhani kama walioutengeneza walijua kwamba walitarajia hiki kinachojitokeza sasa hivi. Kilichotokea ni kwamba mwanamke ambaye alitakiwa kulindwa na mwanaume amepewa nguvu ya kujilinda mwenyewe, na huyu mwanaume aliyepaswa kumlinda mwanamke alinyang'anywa nguvu ya kumlinda mwanamke.
Jesus.
Kwa hiyo wanaume wamejikuta wanazidisha unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanawake, kwa sababu nao hawana resources za kuwalinda wanawake, na hawa wanawake wanatarajiwa kujilinda wenyewe wakiwa ndani ya miliki na mamlaka ya wanaume.
Jesus.
Elewa, eh? Sidhani kama tulitarajia haya mambo. Nadhani intention ya kuempower wanawake ilikuwa nzuri sana, lakini nafikiri hatukuweka ukomo wa tunaposema tunamuempower mwanamke, tunamuempower mpaka wapi? Kwa sababu sasa hivi unakuta mwanamke ana masters, ana PhD, ana degree kama mwanaume, lakini bado anapiganiwa, bado anapambaniwa, bado mifumo inajaribu kumwonyesha kwamba yeye bado ni dhaifu. Hajaenda shule mwanamke, ni kweli anatakiwa kupambaniwa, we know that. Lakini tumesoma kozi moja chuo, tumemaliza pamoja, una GPA kubwa pengine kuliko yangu, and still bado mfumo unakuaminisha kwamba you are very weak, you need someone to bail you out ili uweze kufanikiwa.
But do you agree, Deo, do you agree kwamba a woman is a weaker vessel? Yani automatically, base, haijalishi dunia itanipa nguvu kiasi gani, mwanamke ni weak mbele ya mwanaume. Kwa hiyo mimi naona hata kama system bado, yani mwanaume ninamuona bado ana nguvu na uwezo, hata kama dunia itaninyanyuaje, bado umetengenezewa masculinity fulani za kutawala, be it nina elimu kuliko wewe, be it there is no way nikawa na masculine zaidi yako.
Ilitakiwa Lili, nakuelewa sana na unaongea kitu cha sahihi sana, lakini aliyepaswa kumlinda mwanamke sio taasisi za kijamii, sio serikali.
Yeah.
Alitakiwa kumlinda mwanamke ni mwanaume.
Okay.
We were given that responsibility to protect you. Tukapewa muscles na power tuwalinde. Guess nani anayemlinda mwanamke sasa hivi?
System.
Systems, organizations. So mimi najikuta sina hiyo nguvu kwa sababu mke wangu ana whole bunch of organizations ambazo zinamlinda yeye. Kwa hiyo matokeo yake ile nafasi yangu niliyopewa ya kumlinda yeye, it's useless. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kumetokea hiyo paradigm, hiyo I mean power shift fulani, kwamba walinyang'anywa wanaume waliotakiwa kuwalinda. Ndicho nilichosema kwamba wanaume walitakiwa kuwalinda wanawake, wao wakanyang'anywa hiyo nguvu, alafu ikapewa mamlaka zikawalinda wanawake. Pengine sio mbaya, lakini shida ni kwamba sasa walitoka kwenye kuwalinda wanawake wakaenda kwenye kuwadekeza wanawake.
Unajua sasa hivi wanawake wengi hawaamini kwamba wanakoseaga. Hawaamini kwamba wana uwezo wa kufanya, kwa sababu wameshapandikiziwa fikra kwamba you cannot do without us. Wanawake wengi sasa hivi wana feel very special, they are very important. Lili, ukitaka sasa hivi wanawake wakuchukie, jaribu kuwaonyesha makosa yao. Ukitaka wakushangilie, always waambie kwamba wanaume ndio wanakosea, wanaume ndio wana shida, wanaume ndio wanaumiza, wanaume watasikia la, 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 la. The moment utakapomwambia unakosa, umekosea hapa, hamna, hamna, mnatunyanyasa sana. But it's the truth. You cannot be perfect all the time. Ndio ukweli. Kwa sababu wanawake wamefika point wamekuwa kama watoto waliodekezwa, ambao sasa hiyo inawaletea shida zaidi. Na shida zaidi hatutaiona kwao, tutaiona kwa watoto wanaolelewa na wanawake waliodekezwa. Yaani hawa wanawake waliodekezwa watazaa kizazi cha ajabu sana. Kwa sababu kwa wao wanachojua ni kudekeza, hawajui kuraise mtoto. Watoto wa kiume na watoto wa kike watakaolelewa na hii generation ya empowered and overprotected women itakuwa ni generation ambayo itaiharibu sana hii dunia.
Naitwa Lilian Mwasha. This is HARDTALK with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Deo Sukambi. Unaweza kumuita pastor au bishop. Mambo tunayoongea yananiumiza kichwa, lakini yanabidi yazungumzwe, na najua kuna mtu mmoja anapona. Acha tunywe maji. We'll be right back.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.